Ladies and gentlemen, welcome to our YouTube channel. And it has been a long day since we started covering this election across Kisii County. I have covered 8 constituencies against 9 in Kisii except Bonchari. Kwa hivyo karibuni sana. I'm waiting for you here. Those who are live, I know some people are following an election, but then we had to be here so that we tuongee mambo ya siasa kidogo kidogo, kisha baadaye turudi tena kutazama uchaguzi. There are stories unfolding at constituency levels. If you're watching this video and you haven't subscribed, kindly make sure you click the subscribe button and remember to turn on your notification bell so that you are able to get my daily uploads. And keep sending your comments. I will be reading them here using another gadget as we proceed. We are receiving sad news from Kimilili constituency in Western, whereby the rogue UDA candidate Didmus Barasa, he supports William Ruto. Didmus Barasa has shot dead an opponent's bodyguard. It's a sad evening. Ladies and gentlemen, before I comment on that, first, today has been a day that I've been asking myself why the young people are majorly seen in campaigns, but they go missing during the voting day. Unapata kwa kampeni vijana wengi ndio wapo wanafanya kampeni hapa barabarani wakiimba haki yetu kwa vijana, lakini ikifika wakati wa voting hawezi kuwapata. The polling stations I covered today, a number of people who were lining up actually were the elderly. And it was really sad. But then that is Kenya for us. Vijana walikuwa hapo kwa mikahawa wakifanya tweeting na kutusi watu katika WhatsApp groups. So far, I see, who is this? Who is this who is with me? I want to read your comments before we proceed. Solomon Omonsi, siasa ya makasiriko is a party of UDA party. Grades Ojeng, niko ndani, niko ndani. I'm here, thank you so much. Haida Wambui anasema I'm here, welcome and thank you, thank you, thank you so much, ladies and gentlemen. Unajua, this is one of the peaceful elections I've seen, hata ingawa matokeo hayajaanza kutoka, but hatujaona so many cases of insecurity in most of the polling stations when Kenyans were voting. I don't know, it's because Kenyans have learned a lesson, but then we shall know the true colors when matokeo ya urais yatatangazwa. I walked into a number of polling stations in Kisii and Nyamira, and the police, in fact, polisi walikuwa wengi kushinda hata wapiga kura. Like, I popped into one of the polling stations in, how do you call that school? In Menyenya, yeah, in Nyansiongo. And police officers were so many. Utadhani kwamba anyway, and so back to what I wrote here, ladies and gentlemen. Unajua wakati siasa inapigwa, especially wakati wa voting day na wakati wa kuhesabu matokeo, mambo mengi yanaweza kufanyika. It's up to you to take personal responsibility. I want to condemn what has happened today in Kimilili. I don't know why someone could shoot another person, his father or husband, just because of politics. Yaani mtu anaamua tu kutoa bunduki na anapiga risasi an innocent person. Because I believe kama Didmus alikuwa anataka kumuua opponent, why do you kill a bodyguard? I believe Didmus Barasa, I know Matiang'i is taking up this, and in no minute this guy will be in custody. And I'm telling you, in no minute, Matiang'i is a no nonsense guy. In no minute huyu atafinywa kweli kweli. Nataka niseme hivi, Serikali ingekubali huyu jamaa ashikwe, afinywe, afinywe. You cannot just kill somebody because of politics. Yaani wewe umetoka kwako, umeacha bibi yako na watoto, alafu unakuja kuua baba na husband ya mtu mwingine. Huyu bodyguard ako na familia, kuna bibi, ako na watoto. Sasa wewe haujui familia yao vile inaishi, haujui yeye ndiye breadwinner, you don't know mahali anatoka. Kazi yako tu, yani you just kill an innocent soul. Honestly, I have severally said in this platform that the people associated to UDA party are rogue criminals. The people who are bitter always. I have been saying in this platform, nimekuwa nikisema hapa, the people associated with UDA, they are people who are angry every time. Na sijui they are borrowed from their master. You know their master, who their master is. Anyway, matokeo yameanza kuhesabiwa. Walianzia president, wakimaliza president wanakuja member of the National Assembly, wakimaliza wanakuja MCA, kuteremka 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 mpaka wamalizie governor. So at constituency level tutajua matokeo ya MCA na member of parliament. Ladies and gentlemen, take care of yourselves. You remember a few years ago, I think it was around 2007. By then, Kitutu Chache was one constituency, both Kitutu Chache North and the Kitutu Chache South, before the 2010 constitution came into effect. And I remember Richard Momoima Onyonka, who is now the outgoing Kitutu Chache South Member of Parliament, was contesting against the current Member of Parliament, the oldest Member of Parliament, Jimmy Nuru Angweni. In 2007, Jimmy lost an election. He lost an election. I remember at a tallying center in Marani, the constituency tallying center. One of the residents told him, "Go home, uende kuchunga ng'ombe." And what followed next is history. Ladies and gentlemen, let us not go to that direction. If you sense you are losing an election, go home in peace. If Didmus Barasa has sensed he's losing an election, go home in peace. What am I saying? Huyo kijana atafutwe na afinywe. Matiang'i saizi, I know. Sahii unafaa kudispatch. What, you know, Matiang'i is our son here in Kisii. Na amemwaga polisi Nyamira kama unga. Amemwaga polisi Kisii kama unga. Hao polisi, recall them. Kisii is a peaceful county. Nyamira is a peaceful county. Toa maaskari. Tuma hapo Kimilili watafute huyo kijana mpaka kichakani wamlete. The idiot needs to be castrated. How dare you kill somebody who is not even associated to your campaigns? An innocent man. A man who has just left his family. Alafu unampiga risasi. And I'm told, anyway, these are just allegations, but then, unajua lisemwalo lipo, it's only the courts have the capacity to prove someone guilty. But then the news I've just seen is really sad. It's sad. And this is a time whereby tunafaa kutoa ujinga, turudishe kwa nyumba kwanza, ndio ukuje kwa tallying center. Hata kama wewe ni member of parliament, hata kama you are an aspiring candidate, toa ujinga kwa kichwa before ukuje tallying center, because tallying center si mahali ya mama yako. Tallying center ni mahali unakuja kuambiwa ukweli. Kama ulikula pesa ya wananchi, tallying center ni mahali unakuja kuambiwa ukweli, either uende nyumbani ama urudi. Simple. So when you are coming to a tallying center, si ati unakuja kuimbiwa nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu. You are coming to receive results, so prepare yourself. If you never did good, go home and rest. If you ate CDF, go home and rest. If you never build roads, go home and rest.
There is no atio, atio, atio nini. Enda nyumbani, pumzika. Period. So I'm asking the security agencies, I'm appealing to Fred Matiang'i. By now, as we speak, if it's true, Didmus Barasa shot an opponent's bodyguard, as we speak, if Kenya is really serious, if Matiang'i is really serious, by now as we speak, huyo kijana saa hii as we speak angekuwa amekuwa hanged mahali kwa mti anapumzika huko, as Kenyans think the next move. Tupatie Wakenya tufanye judgment ya huyo kijana. Yes, tupatie tufanye judgment as Kenyans. These are the things we have been rallying against for decades. Do not kill because of politics. Hawa vijana wadogo wadogo wameanza kuingia kwa siasa, na nilisema hapa kwa my live video nikasema hawa vijana tumekimbilia siasa without proper mentorship on how to handle shocks is going to cost Kenya. Hii vijana tumeanza kupeleka siasa hawana shock absorbers. Ladies and gentlemen, we are endangering our next generation. Vijana who can never take in a loss. They will never take in a loss. You saw one of the candidates in Kisii here, kijana, a gubernatorial candidate, anasema ati lazima nitangazwe kama governor. So what? And what if ukishindwa, what will happen? Utapigana na watu? Ati lazima nitangazwe kama governor. Na nani? Si ni Wakenya wanapiga kura, ukishinda sawa. Ukishindwa go home rest. But ukiambia watu ati lazima unatangazwa kama nani? Kwani kura ni za mama yako? Kura ni nyumbani mahali unaenda kwa kabati unatoa karatasi na honestly speaking, ni nini inatusumbua vijana? Honestly speaking. Didmus Barasa should not sleep in the house tonight. He should sleep in the cell. Not a cell. In fact, I don't know. Sijui mahali atawekwa. I don't know which is the worst cells in Kenya. I don't know which is the worst cells in Kenya. Huh? The worst cells in Kenya ni gani? Ni Kamiti, ni maximum prison? I don't know. Somebody tell me. Huh? Really? Let me read some of the comments here before I proceed. You know? Jacom Tinda says, very sad indeed. Who is winning so far? Piga kazi dogo langu. Love from Tanzania. Celine Nyongesa, niko ndani. Kevin Makori, watu wa UDA wanajipiga eti Ruto is ahead. Okay? Kura hazijatangazwa. We are not even bado bado. Kura za Tharaka Nithi bado hazijakuja. Guys, bado. Didmus Barasa is doing what his superior Arap Mashamba has a reputation of. Matthews Kelanga, niko ndani. Rebecca Brown, George Chege na Serafin. Okay. Mimi to me from this platform, I want to be very clear and categorical. I have been rallying against violence during an election. Nimekuwa nikiambia watu vijana tupige kura kwa amani. Kwa nini? Kura zimeisha leo. Kuna vijana wamekuwa wakitusi wanasiasa hapa kwa mbu. Sijawaona. They have gone mute. Kazi imeisha. There are people who have been bragging as a political WhatsApp admins. Kazi imeisha. Wamekuwa wakitembea with their heads tall. Ati wao ni maadmini wa magrupu ya siasa. Wamekuwa wakitusi watu right, left and center for the past 3 years. Mambo nimekuwa nikiona WhatsApp groups. Really? But then young people, politics is ending. Na huyu mtu ambaye ukikuwa unamshabikia hautawahi muona tena. If he loses an election, atakwenda. If he wins an election, akupea kazi, okay. Asipokupatia, Life moves on. Kuna watu wengi hapa wamepiga wanasiasa kampeni, wamepiga, wamespend pesa yao na hawakupewa kitu. Mwanasiasa ni nyang'au. Do not kill your friend because of a politician. Anyway, if Kenya is serious in shunning violence, Didmus Barasa must face the law the hardest way. Yes, I mean it. If we are serious Kenyans, kama tuko serious na mambo tuna, if Matiang'i is very serious on protecting citizens, we want to see how he is handling the case of Didmus Barasa. Wacha kututumia mapolisi hapa kwa polling centers zenye ziko peaceful, hakuna violence. Tunataka kuona how the police are handling this case ya Kimilili. If it's true, kama ni ukweli kwamba Didmus Barasa ameua mtu, ha! Kenyans, we must move out guns blazing. Saa hii tungesema stop the count and arrest Didmus Barasa. If Kenyans, we were serious, we should start a hashtag either on Twitter and Facebook. #StopTheCountAndArrestDidmusBarasa. Period. Tuletewa kwa TV ndio hiyo ameshikwa na pengo. Ndio tuendelee na mambo ingine. Life is more important than even an election. The person who has been killed is a father to children. Alitoka kwake nyumbani asubuhi akiambia watoto naenda kuwatafutia. Honestly speaking, Wakenya, what is wrong with us? Huyu jamaa ametoka nyumbani wazazi wakijua ameenda kazini na ameuliwa. An innocent soul. How do we tell his children? How do we explain to his wife? How do we explain to his father? How do we tell his mother? How do we even start? Why was he killed? Sababu ya kuuliwa ni gani? How do we explain? Ladies and gentlemen, if you are a serious citizen, I'm seeing over 270 people watching me tonight. If we are serious Kenyans, we must go to social media and demand tuletewe Didmus Barasa. Nimeona katika vyombo vya habari kwamba, I don't know, some news is reporting kwamba ameshikwa. I don't know, but then we must be told where he is. Kama ameshikwa, tuonyeshe kwa TV ameshikwa, period. Akae ndani, tumalize uchaguzi kabisa akiwa ndani, rais atangazwe akiwa ndani, then Kenyans will decide on what to do. We will decide on what to do. Sisi ndio tutatoa hukumu, na kama inawezekana aletwe kwa public court. Sisi wa Kenya we agree na tusema atafanyiwa nini. We cannot allow this nonsense to continue. Election haijahesabiwa, hata governor haijaanza, and we are seeing this. Aye, ladies and gentlemen, this is serious. Mahali ulipo, I know returning officers, agents, mahali upo, please take care of your life. Chunga maisha yako. Na mtu akishindwa, wacha kwanza kumchekelea ovyo ovyo, na uwezi ukajua vile amejihami. I'm warning you. Kama mtu ameshindwa, let him go home with peace. Kama umeshinda, sherekea na amani. Wacha kusherekea mkitusi wengine. Tufanye kura kwa amani, tumalize vizuri. Kama ni Ruto atakuwa rais, Kenya bado itasonga mbele. Kama ni Raila atakuwa rais, Kenya bado itasonga mbele. So Kenya cannot stop because Ruto has missed an election. Kenya cannot stop because Raila has missed an election. It can't. Kenya must continue. Kwa hivyo mimi nasema, as I finish, ladies and gentlemen, it's time we get serious with our lives. It's time we get ever serious on our lives. Mimi nimetembea tangu asubuhi kwa polling stations and I'm extremely tired.
I want to rest. We wait for tallying centers tomorrow, county tallying centers. Tusikie vile matokeo yanaanza kustream in. And nimetembea so many polling stations and I can tell you, if you are an aspiring politician, trust young people at your own risk. They don't vote. Vijana, I trust them at your own risk. Watakwambia mheshimiwa, ni wewe peke yako. Mahoteli, maclubs, campaigns, watakwambia mheshimiwa, ai, ground inakupenda ni wewe tu. Ikifika voting day, ni kweli unakuwa wewe tu, unaenda wewe mwenyewe na bibi yako kwenda kujifanyia voting. Hawakwambii ukora, mheshimiwa, ni wewe tu. Hata kwa polling unabaki ni wewe tu. Be very careful na hawa vijana. Mimi nimeona kuna wanasiasa walikuwa wanaimba imba hapa, vijana vijana vijana. You will be shocked. Wacha matokeo itoka. You will be shocked. Ndio utajua being popular does not equal to garnering votes. You can be popular because of money. You can be popular because you feed hawa vijana na mizinga ya pombe kila mahali. I warn you. Ladies and gentlemen, thank you for watching. Let me see if there is any comment so that I don't leave it out. Tukingoja, tukiendelea kutazama matokeo. Tukiendelea kutazama matokeo. Talk about Mount Kenya turnout. I'm happy leo niko live na wewe, watching you all the way from Western Busia County, Odor Wanyama. Agnes Kakali, chama cha UDA ni cha criminals. I don't know. Claire Clegan, I pray that it's Baba so that he can handle this nonsense. Kakasungura, you fan from Germany. Asante. Faith Gishuru, this is painful. And then he will just walk free. Ha! Hey, Barasa should be in jail. Leo, kesho, kesho kutwa. Kesi ya Didmus Barasa tunafaa kuanza kuihandle next week on Friday. Wakati tumepata rais ndio tuanze kusikiza kesi ya Barasa. Matiang'i, enda tuletee huyo kijana. I know you are a no nonsense guy. If you are serious, bring Barasa here. Very sad indeed. Mimi nataka kujua how is Baba even if didn't vote. Tumefungiwa uraibuni kama zero grazing. Okay, pole my sister. Didmus afinywe kisawasawa. Yes, Samuel Zaka Kasungura, unaona baba akishinda Ruto amemkamata. Okay. Kura bado my friend. Bado kura za Tharaka Nithi hazijakuja, relax. George Chege, he must face the law and be dealt with. Yeah, Barasa must face the law, ladies and gentlemen. Elizabeth Maua, hata saa hii angeut kwa jela. What do you mean? Omwenga Junior, we condemn it in all possible terms. Blue is the color. Okay. Kefa Nyarangi, watching you from Kasarani Ndugu. Asante. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, ladies and gentlemen. Anyway, keep subscribing, keep sharing my content. If you love my content, keep sharing. I will be here. Mimi ninakesha tu. I'm also tallying my election. Tunakesha na nyinyi. I'm here, sitoki. But then let's maintain peace. Mpende jirani yako. Kama wewe ni Mjaluo, mpende Mkikuyu, mpende Mkalenjin, mpende Mkisii. Kama wewe ni Mkalenjin, mpende Mkikuyu, mpende Mjaluo. And life continues. After all, hii maisha my friend, bado mimi sitaki kukufa mapema. I have like another how many years? I have like, Mungu akinijalia nifike 102 or 110 years. So that means I have like another, hey, I have another 60, not even 60, I have another 70 years to live. Ai, kumbe niko na miaka mingi hivi. We, acha nitengeneze maisha saa hii bwana. Hey, endeleeni kuwatch nipate pesa bwana. So if God kills me at 100, Mungu akinijalia nifika 100, that means I have 70 years to live on this earth. Hi. Hi. Mimi sitaki kukufa bwana. I don't want to die. I don't want to die. Oh.
Niwachane please. I don't want to die. 70 years. Ai, sitaki nikufe bwana. Osman Nasir, Kakasungura, Didmus Barasa lazima ajue sheria. Good. Emmanuel Odinga, Kakasungura, huyu jamaa alipiga mkandarasi kofi wakamwacha. Sasa ameua mtu. You see? Oduor Wanyam, allow me to announce my beloved MP of Funyula Sub-County, Honorable Oundo Mdeyo, Busia County. Mio ndani. Okay, amechukua. Congratulations na akupatie mradi ufanye wa CDF, akupe pesa bwana. Isikuwe ni congratulate mtu. Tunahitaji ma connection bwana. Si kupiga kelele peke yake hapa kwa mtandao. Make sure amekupea kabarabara kamoja ama hata ujenge class moja ya Funyula huko. Pata mamilioni na wewe uende kukula na watoto. Inshallah, when you believe it will happen. Rashid Abdalla, I'm Rashid from Uganda. Wanafuata district. I like you. Okay, thank you. Ushindi kwa baba. UDA makes me vomit. Oh, okay. Wycliffe Okemwa, afinywe makende. Haya. Ni nyinyi mmesema, sio mimi. Finywa kabisa. Finya. Ha! Finya kabisa. Finya kabisa. Sami Maina, kwani wewe umefikisha 30 kweli? My friend, I'm young and I want to eat. Want to eat. Nataka kupata watoto haraka haraka, tengeneze pesa haraka haraka. By 45 years mimi narudi nyumbani kukula mali yangu polepole. Sitaki pressure nikiwa, sitaki kusomesha watoto na pesa ya retire. Hai, hapana, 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 hapana. Mimi nataka by 50 years, by 50 years nimenyosha miguu tu kwa nyumba, unapiga simu. Hiyo trela imeshukisha mizigo. Haya, enda weka hiyo pesa milioni 10 kwa bank. Kijana nakimbia na bag. Hiyo ndio maisha nataka mimi nikifika 50. Stephen Onditi, we must join hands to find impunity in this county. Watching live from Kisii. Justus Okari, you look like Okemwa. Are you brothers? No, we are not. Margaret Osele, watching you from Missouri. Napenda wewe bure. Haya, asante. Osoro alienda wapi? Pia yeye ni group ya Didmus. Osoro alivunjwa miguu. Wameua orphan ya Mungu. Osoro niliona clip hapa na natembea na mikwaju. Osoro amevunjwa miguu kweli kweli. Kenya Trends. What about Babu Owino and the DJ? Why are you not talking about? Isaiah Abiero, they let him go with a slap. Will they let him run with murder? Watching from Washington DC. Okay. Sami Maina, unaweza jaribu comedy bro, unakaa hilarious. Ai! Sasa kama nimeanzia channel ya mahubiri mmetoroka, ya comedy ndio mtakuja. Ai, acha kunichocha hapa wewe. Acha kunichocha bana. I'm blessed. Nacheka hapa sana. Osman Nasir afinywe kabisa. Andrew Buoma from Birmingham. Eyes on the ball. Baba all the way. Guy. Okay. Mko wengi mpaka nimefurahia. Baba all the way. All right. Yeah, baba atashinda. Okay, akishinda sawa na asiposhinda pia tukubali. Najua it's not a matter of life and death. Must agree. Yes. So, let me wish you a prosperous night. I know some of you it's daytime. Na tuendelea kungoja kura. Let's keep waiting. The IEBC will give us the results and whoever we shall have won, tushukuru Mungu na maisha inasonga mbele. Hatuwezi kufa, we will still move ahead. Unajua popote ulipo vijana, I don't know, I will make a video one of these fine days tukimaliza kutally election. I normally tell young people, if God allows you, Mungu akikukubalia, pata watoto mapema. By 35 umekuwa umemaliza kupata watoto. By 35, 40 maliza kupata watoto, unalea. By 50 unakula mali yako polepole. Sio kwamba ukiwa 65 ndio unaanza kwenda kufanya kazi, unajitoa katika jua kali kufanya kazi. By 50 you should be seated. Umenyosha miguu, my friend, chini ya gazebo. Umejenga compound mzuri, unanyosha miguu chini ya gazebo na unakunywa strungi.
Unapiga simu, "Hello. Hiyo trailer imeshukisha mizigo ngapi? Enda hapo kwa fulani upewe mamilioni 5, enda weka kwa bank." Unarusha kasimu hapo, you sip your water and nanyosha miwa and you sleep. Right, that is the life I want. Kwani mi hiyo ndio maisha nataka. Piga simu, "Hello Uganda, weka hizo container 50 kwa gari." At 50. That's the life I want. Hey, kama unataka kuanza kufanya kazi at 70, oh, la wako. Takula ngumu. Tembea na mikongoja hapa na mpaka utakufa ukiwa maskini.